Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, sawa na Ramadhani 26 kwa wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inayopata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali wapinzani kaoneni miradi, yasema inathamini mawazo yao kukuza uchumi, yapewa ushauri kuepuka hasara ATCL. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango tuzingatie usalama mazingira malezi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika usafirishaji ya sajili TIC miradi ya bilioni 926, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati ya bunge ya sifu mafanikio STAMICO, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti ya Habari Leo limeandika miradi ya bilioni 157 kutangaza utalii mikoa ya kusini, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi agiza mishahara mapema Eid al-Fitr, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yapongezwa historia ya ukombozi Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu leo. Pata nakala yako liweze kusoma undani wa taarifa hizi pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, eneo nyeti kwa kukuza uchumi, shilingi trilioni 199.47 kufuatia IMF kutangaza kuwa pato la Tanzania limepanda hadi shilingi trilioni 199.47 huku lile la mtu nalo likifikia shilingi milioni 1.37. Wachumi wametaja maeneo muhimu ya kuangaliwa ili kuongeza kasi, huku wakigusia hatua zinazochukuliwa na Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Sumaye, tusifurahie bunge la chama kimoja. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Faida za pete sindano kuzuia VVU, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwananchi limeandika nizamu ya Simba Kibu Inonga wazima kelele, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sera za uchumi za Samia zaikuna IMF ni kwa kukuza pato la taifa. Sasa Tanzania ingia orodha ya nchi 10 zenye pato kubwa, yatabiriwa mambo makubwa ifikapo 2028. Habari katika ukurasa wa 4. Benki ya Dunia kuzidi kuiunga mkono Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TANROADS yafungua fursa kiuchumi mkoani Morogoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia atoa maelekezo maadhimisho ya Muungano, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira limeandika Aweso ataka wananchi wapate maji, habari katika ukurasa wa 3. MUME adaiwa kumuua mkewe kwa uchu wa mali, habari katika ukurasa wa 7. Kenya yapeleka satellite katika mzingo wa dunia, habari katika ukurasa wa 17. Henock Inonga Kibu Dennis wapeleka kilio Jangwani, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utafiti wa baini njia tatu kujikinga VVU, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa wataka viongozi wa dini kusimamia haki amani, habari katika ukurasa wa pili. Mwinyi, lipeni wafanyakazi mishahara mapema maandalizi ya Eid, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika CAG aona shida katika tozo mizani TANROADS, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajira mpya za waibua wa bunge.
Ni zile 21,200 ambazo zilitangazwa na waziri wa TAMISEMI wiki iliyopita. Waisifu serikali na kushauri vijana wanaojitolea wapewe kipaumbele. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika makamu wa rais akemea wananchi kutupa taka hovyo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mahakama yakazia hukumu ya kunyongwa waliomuua Msuya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi wa Ngorongoro walilia kuhamia Msomera. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mwalimu akamatwa madai ya kuwatorosha wanafunzi kwenda Dar kucheza muziki. Serikali yatenga bilioni 1.5 kuimarisha baraza la vyama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Simba yailowesha Yanga Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukie sasa gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuungwa mkono kimataifa, IMF yaahidi neema sekta binafsi nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi, mshahara wa April ulipwe mapema ni fursa maandalizi ya sikukuu ya Eid. Habari katika ukurasa wa 3. Viongozi waepuke ubinafsi Butiku. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali imetoa mkopo ya bilioni 1.88 kwa vijana. Habari katika ukurasa wa 4. NHIF yafafanua mkopo wa bilioni 41.42 ni hoja iliyoibuliwa katika ripoti ya CAG. Habari katika ukurasa wa pili. Acheni kutupa taka hovyo, Dr. Mpango. Lakini pia gazeti hili limeandika naibu waziri mkuu Slovenia afanya ziara siku 3 Tanzania, itaimarisha diplomasia kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Matajiri wahusishwa ufukuaji wa makaburi Manyoni Singida, watu 13 mbaroni, RPC asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi aagiza mishahara itolewe mapema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Muungano kuadhimishwa mikoani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mhandisi Zena ahimiza misaada kwa yatima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mashirika ya ndege yakatisha safari Sudan, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, mtaambia nini watu? Inonga Kibu waizima Yanga watibulia rekodi ya jezi nyeusi, sherehe za ubingwa Yanga za tibuka, akili sasa zipo mechi za kafu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 2 Yanga 0. Mechi ijayo ni Jumamosi Aprili 22, Simba versus Wydad Casablanca. Mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Gazeti hili pia limeandika top 4 ligi kuu bara, Yanga ikiwa nafasi ya kwanza na alama 68, Simba nafasi ya pili na alama 63, Singida Big Stars ya tatu na alama 51, Azam FC ya nne na alama 50, wakati Geita Gold ya tano na alama 37. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Job afichua siri Jangwani, Championship mambo ni moto, Arsenal. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.